The what is the definition. Bwana Yesu asifiwe. So tunaangalia hapa hivi, what is righteousness? Haki ni nini? Righteousness, it is the quality of being morally right or justifiable. Yaani katika ile hali ya kitabia ya kwamba umepewa hakikisho. Righteousness, haki. Haki, you are justified. Ya kwamba you have been given justice, you are morally right. Ya mambo yote yako yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. It is also defined as the feeling or way of life that is all about doing the right thing. Ile hisia ya kwamba yote unayoyatenda ni yako sawa. Unafanya yote yaliyo sawa, doing the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hapa scripture inasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kumbe niliweza kutranslate hata bila kusoma the scripture itself. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wangu wa scripture amepotea tena. Nilitaka tuangalie versions zingine kwa Biblia zinasema aje. Kisha tuweze kuangalia definitions, hungering and thirsting for righteousness. Ukiangalia version ya NLT, tuende kwa NLT. NLT says, God blesses those who hunger and thirst for justice, for they will be satisfied. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba those who hunger and thirst for justice, unataka ya kwamba yote ambayo yanatendeka ni mambo ya haki, mambo ya usawa, mambo ya ukweli, mambo ya uwazi. Bwana Yesu asifiwe. MSG, tuangalie MSG. We are still on defining justice, haki, righteousness. Biblia inasema you are blessed when you've worked up a good appetite for God. He is food and drink in the best meal you'll ever eat. Hii definition nayo ni funny sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na ile appetite for God. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Lazima ukuwe na ile hamu. Unajua appetite ni ile ya leo nataka nikule ugali na kuku. Hiyo ni appetite for chicken. But now hapa tunaambiwa appetite for God. He is food and drink and in the best meal you'll ever eat. Yaani ya kwamba utashibishwa. Ile chakula bora unaweza kula ni ile ule hunger and thirst for righteousness. You will be filled with the righteousness that you so desire. Utajazwa na ile haki na usawa ambayo unaitamani sana. Ule upendo wa Mungu ambao unahitaji sana, utajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa Good News Translation, GNT. GNT. Biblia inasema happy are those whose greatest desire is to do what God requires. Inasema kwamba tamanio lako ni kwamba kile ambacho Mungu anataka ufanye, kile ambacho Mungu anatamani kifanyike, wewe pia unakitamani. Yaani kwamba umejiweka sawa, umejialign, umejinyosha kwa mipango ya Mungu na matamanio ya Mungu, ya kwamba God will satisfy them fully. So if your desire is to do what God requires, God will satisfy that. Kama tamanio lako ni kile ambacho Mungu anataka kufanya na kile ambacho Mungu anatamani ya kwamba kifanyike, utaweza kuwa satisfied. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, Amplified, AMPC. AMPC, kuna ile AMPC. Biblia inasema blessed, joyful, blessed and fortunate and happy and spiritually prosperous. In that state of which the born again child of God enjoys his favor and salvation. Hiyo ni definition, yani inachambua zaidi zaidi. Blessed and fortunate are those who hunger and thirst for righteousness. Righteousness hapa inasema kwamba it is the uprightness and right standing with God. Yani kujiweka sawa na Mungu. Hiyo ndio tamanio sana ya yule ambaye anamtamani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. For they shall be completely satisfied, maana wao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia katika hii muktadha ya kwamba blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Biblia inasema hapa ya kwamba Wale ambao wanatamani sana haki wataweza kushibishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia katika hii context, when you look at the context of the Beatitudes, Jesus is talking about the blessings that are released to those who hunger and thirst for righteousness. You will be satisfied. Bwana Yesu asifiwe. These teachings, haya mafunzo ni kwamba yanaonyesha ya kwamba hii ni ile tabia ama character ya citizens wa mbinguni, the characteristics of citizens of the kingdom of God. Wakati fulani hapa nilifunza kuhusu ufalme wa Mungu. Mtu ambaye ako ndani ya ufalme wa Mungu, tamanio lake ama what are the characteristics, yani yeye anaonyeshaje ile tabia ya mtu ambaye ako kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. These are the characters of the citizens of God. Ukisema hapa hivyo Matthew chapter 5, you would find out that the citizens of God, the citizens of heaven, yani wale raia wa mbinguni wana baraka fulani, wana tabia fulani, wana mawazo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo ambapo ni kwamba wale ambao ni wana wa ufalme wa Mungu wanatamani sana haki iweze kutendeka. They hunger and thirst for righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika Psalms 42 verse 1 and 2. Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza na pili. Psalms 42 verse 1 and 2. The Bible says, for the director of music, a maskil of the sons of Korah. Biblia inasema kwamba as a deer pants for streams of water, so my soul pants for you, O God, my God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kama ayala, yani unaona vile mnyama anaweza kuwa na kiu, anahema kwa sababu anataka maji. Daudi anasema ya kwamba ndivyo, I'm still on verse 1. Ndivyo moyo wangu unakutamani. Yani kuna ile inside desire. Kuna yale ambayo, kuna ile ya kwamba lazima uwe unamtamani Mungu kwa undani, ile uhusiano wa undani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ayala aionevyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Yani ndivyo hivyo nafsi yangu ya kutamani. Yani you must have that innermost desire for God. Bwana Yesu asifiwe. When you have that innermost desire for God, Biblia inasema kwamba you will be satisfied. Huwezi kumtamani Mungu na asimame tu uko kando ya kwamba bibi huyu jamaa huyu ananienjoy. Hapana. Mungu, ukimtamani Mungu zaidi na zaidi, ataweza kukujia, aweze kukujaza. Bwana Yesu asifiwe. He'll be able to fill you. Samahani leo mkalimani hakuna. Verse 2. Verse 2, twende kwa verse 2. Inasema, my soul thirsts for God's, for the living God. When can I go and meet with God? Yaani kwamba nafsi yangu yamtamani Mungu. Ni wapi nitaenda kukutana na Mungu? Daudi anasema hapa ya kwamba anamtamani sana akuwe karibu na Mungu. Ya kwamba jinsi ayala, a wild animal looks for streams of water, a deer. Ndivyo Daudi anasema kwamba nafsi yangu yamtamani Bwana. So it means ya kwamba kuna ile desperate need, kuna ile hitaji la undani sana ya kwamba I need to get A, B, C, D. Je, kuna kitu umeitamani sana ya kwamba unasema kwamba ninaweza kuweka effort yangu yote kuifikia? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya kawaida kuna yale mambo ambayo tunatamania tu sana tuweze kupata. Unaweza amka tu asubuhi unasema leo lazima juu chini nitafute pesa. Kwa kazi yenye nafanya juu chini lazima niunde faida kwa kazi ambayo ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule ambaye juu chini anasema kwamba ninatamani Mungu anifungulie njia ya kitu fulani. Iwe ni kazi, iwe ni mtoto, iwe ni fedha, iwe ni breakthrough yote, iwe ni uponyaji. Unaona? So what would you do? Ni nini utafanya? Because kuna ile desperate desire ambayo uko nayo kwamba I want to meet my God. Yeah? Desperate need for something important or necessary. Kitu cha muhimu ambacho unahitaji. Important ni ile muhimu. Necessary ambayo unahitaji kitu fulani. Something that you need. Something that is essential for your living. Unaona kama hewa. Mtu akifunika mapua hivi na akuzuia kupumua, Tutang'ang'ana juu chini uweze kupumua, because you need something which is necessary and that is air. Unahitaji kitu cha muhimu ambacho ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kiu, utaenda juu chini utafute maji ukunywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wenye tumewahi safiri kwa mguu muda mrefu, mnajua unatembea kutoka hapa mpaka Bungoma, by the time unafika Buyofu umehema, unasema Bwana leo acha nitafute maji mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata hiyo maji inakwamba unapata nguvu ya kuendelea na safari yako. Amen. So Biblia inasema hapa verse 2 ya kwamba nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Daudi hapa anasema kwamba ako na ile tamanio sana ya kukutana na Mungu. Ni lini na ni wapi nitaweza kupatana na yeye? Tukija hapa kanisani tunakuanga na ile desire kumtafuta Mungu kweli? Ama tunakuja tu kama routine? Not necessarily hata kuja kanisani, hata tu kuomba na kumtafuta Mungu. Ni kwamba we must have that innermost desire, ile tamanio ya kwamba tuweze kukutana na Mungu. Hiyo kukutana na Mungu si jambo yani la hivi hivi. It is a fulfilling experience. Yani unaweza kutimilika, yani unahisi ya kwamba umepata ubora, umepata utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hapa hivi people who hunger and thirst for righteousness, how do they look like? Wale ambao wanatamani haki ya Mungu huwa wanafananaje? Characteristics of those who hunger and thirst for righteousness. Number one, somebody who hungers and thirsts for righteousness, number one, they hate sin. Wanachukia dhambi. Na kuchukia dhambi ni kufanya nini? Ni kuchukia kile Mungu anachukia. Yale ambayo Mungu anataja kwamba ni chukizo kwake, pia ni chukizo kwako. Kile ambacho unaona kwamba Mungu anakasirika. Kuna yale vitu ambayo tunajua kwamba hii yenyewe Mungu hapendi. Majamaa malori usemanga boss hapendi. Kuiba diesel boss hapendi. Unatoka Mombasa mpaka Malaba, ukifika Kampala umedrop mzigo, unagundua uko na diesel itakufikisha. Hiyo ya juu unaamua kuuza black market. Wanasemanga boss hapendi. Wanaandikanga kwa malori hapo sana sana, usually see them. So you hate what God hates. Characteristics of people who hunger and thirst for righteousness. They hate what God hates. Proverbs 6 verse 16. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi 19. We'll read in the English version first. Proverbs chapter 6 verse 16. Biblia inasema there are 6 things that the Lord hates, 7 that are detestable to him. Yaani kuna mambo 6 ambayo Mungu huchukia na kwamba 7 ni chukizo kwake. Number verse 17. Verse 17. Tuende tu kwa NIV, nitaenda kwa Kiswahili baadaye. Inasema haughty eyes, yani macho ya kutazama huku na kule. Other version says a lying tongue, a proud look. Unaona? I think tutumie New King James. Hebu jaribu New King James. Hey, a proud look, a proud look. Yaani ukitazama mambo unaangalia kwa kiburi. Macho ya kiburi. Biblia inasema a lying tongue, kinywa kinachosema uongo, and hands that shed innocent blood. Umeona vitu ambavyo vinamchukiza Mungu? Mambo ambayo yanamchukiza Mungu ni kama hayo. Ulimi usemao uongo, mikono inayomwaga damu, innocent blood. Kwa Kiswahili inasemaje? SUV. Isiyo na hatia. Imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono inayomwaga damu isiyo na hatia, hiyo ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisonga ya kwamba a heart that devises wicked schemes. Verse 18. A heart that devises wicked plans, yani moyo unaowaza mawazo, mipango miovu, feet that are swift in running to evil. Kama uko na haraka ya kufanya mambo maovu, hayo ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Feet that are quick to running evil. To. Alafu a false witness.
One who speaks lies, yule ambaye anataja mambo ya uongo. Churchill, acha nikwambie. Jana hivi na hivi ndo fulani alifanya. Na sio ukweli. Unaona? Hata wale wanaendanga kotini, anashika Biblia, unaambiwa rudia baada yangu. Ninaapa ya kwamba hayo yote nitakayosema katika mahakama hayo ni ukweli na ukweli mtupu. Tena anasema nini? Anamalizia aje? Mwenyezi Mungu nisaidie. Yaani you know very well that hiyo shamba yenye una claim sio yako. Lakini unasema ya kwamba hii shamba ni yangu, niliachiwa na babu yangu. Hata wewe si mwenyeji wa hapo bwana, hujaizaliwa hapo. Mimi nimezaliwa Kakamega, alafu nikuja hapa niseme shamba fulani hapa Amukura ni ya babu yangu. Babu yangu alifika Amukura lini? Na ninasimama nasema kwamba hii shamba niliwachiwa na babu. Ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inasema a false witness who speaks lies. Na hii iko sana sana kotini. Watu hudanganyanga tu. Na ameinua Biblia na anasema, Mwenyezi Mungu nisaidie. So those are things that God hates. And one who sows discord among brethren. Yaani mtu wa kukosanisha watu. Mtu kama huyo anafanya yale yasiyompendeza Mungu. Na Mungu anasema kwamba ni mambo ambayo yanamchukiza. Bwana Yesu asifiwe. So those who hunger and thirst for righteousness, mambo kama haya wanakwepa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Yaani watu walikuwa wamependana tu vizuri, ninatoka hivi na word A naambia huyu, na natoka huku na neno lingine naenda naambia mwingine, ndio hao watu wawili wakosane. Hao ni watu ambao wanamchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So if you hunger and thirst for righteousness, ikiwa unatamani sana kupata haki na upendo wa Mungu, lazima uchukie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So as we hunger and thirst for God's righteousness, kama tunatamani sana haki ya Mungu, mambo kama haya tunafaa kuchukia. Nasema iwe mbali na mimi niseme uongo. Nikisimama hapa hivi, nikisimama mbele ya watu, nikiongea na ndugu zangu, nisiseme uongo. Nisiwe mwepesi wa kuleta mgawanyiko kati ya watu. Let me not be quick to bring split among people. Discord. You know, Biblia inasema discord among people. Bwana Yesu asifiwe. Number two, those who hunger and thirst for righteousness, they long to be more like Christ. Yule mtu ambaye anatamani haki ya Mungu, anatamani sana kuwa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And how does somebody become like Christ? Yani, it becomes one with Christ, becomes of the same nature as him. Yani, vile Yesu alikuwa na operate, no vile sisi pia tunafaa kuwa tuna operate. If we hunger and thirst for righteousness, we yearn so much. Tunatafuta sana tukue kama Yesu jinsi alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. And what is the character of Christ? There is love, upendo. Lazima upende watu. Kama huna upendo bwana, hakuna kitu unafanya. Christ loved people. Alipenda watu, alisema watu wakuje, alionea watu huruma, alisema kwamba alihuzunishwa sana watu wakiumia. That is why alipenda sana watu wawe uhuru, watu wawe wameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Compassion, ile yani huruma ya kwamba unaona umehubiria watu, umeongelesha watu hivyo wako njaa. Na hakuna hapa food ya kulisha watu bwana, majamaa wako njaa wamekaa. He felt compassion on them and decided hao watu lazima wakule. Wakawakusanya kwa vikundi vikundi hivi, akasema, what do we have? 5 loaves of bread and 2 fish. Na akalisha hao watu wote. He gave thanks to his father. Alipeana shukrani kwa Mungu na akasema tunalibariki hili napowapatia. Bwana Yesu asifiwe. He felt compassion on them and actually healed them. Kwa wale ambao walikuwa wamesumbuliwa na mapepo, aliwaweka huru. Kwa wale ambao walikuwa na njaa, aliwalisha. Kwa wale ambao walitaka kuwekwa huru, waliwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. And also, character, nature and character of Christ. Ukiwa na nature na character ya Kristo, ya kwamba kuna ile kitu inaitwa humility. Usiwe mwepesi wa kuzungumza, usiwe mwepesi wa hasira. Humility, unatulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Humility ni kwamba sio mambo yote lazima ujiingizemo.
Kuna yale mambo ambayo tunaweza kufanya. Kuna yale mambo ambayo tunaweza kuzungumzia, kuweza ku intervene. Lakini kuna mengine unatulia kwanza hadi Mungu akupe ile wisdom ya kwamba this one let me deal with it this way. Wacha nishughulikie design hii. Bwana Yesu asifiwe. And also servanthood. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa aliosha wanafunzi wake miguu. Akasema kwamba as I have done this to you, do it unto others. Yani servanthood ni kwamba uwe mwepesi wa kuhudumia watu bila kutarajia malipo. Ingawa saa zingine pia services ndio inatulishanga. But there are those things, kuna yale mambo ambayo tunafanya ambapo unasaidia mtu kuinuka. Yule ambaye hajiwezi kwa area fulani unamsaidia ainuke. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio servanthood. Bwana Yesu asifiwe. Next one is obedience. Being more like Christ requires obedience. Bwana Yesu asifiwe. Katika Philippians 2 verse 8. Philippians chapter 2 verse 8. Biblia inasemaje hapa kuhusu obedience? And being found in the appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even death of the cross. That is a kind of humility, yani ile unyenyekevu ya kwamba una yale ambayo Mungu anataka ufanye, unafanya. Mungu akiniambia saa hii niwachane na hii vitu yote niende mahali pengine nianzishe kanisa ingine, nitaenda. That is obedience. Aliniambia niwachane na mambo fulani, niachane na vitu, so many of my things. Unakwambia peana hiyo. Whatever you have in your hand, give it out. Nilikuwa na ka TV hapo nilipenda bwana, nilisave miezi 10 ndio nikanunua TV. Mungu akaniambia peana hiyo TV. Hiyo wakati when flat screen TV was flat screen TV. Hiyo siku hizi ni common item. Lakini hiyo wakati it was a prized possession. Mungu akaniambia peana hiyo TV na kila kitu yenye iko nayo. Nikafunganya, nikaweka kwa box, nikapeana, nikamwambia nimekugawa hii. Nimewachana nayo. That is obedience. Akikwambia ufanye, Mungu akikwambia ufanye kitu, utafanya. There are some things zenye zinakuanga ngumu sana, lakini huko mbele tunajuanga the fruits of it. But God requires us to be obedient. So when you hunger and thirst for righteousness, you have to be obedient to God's word. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikudirect hapa hivi, funga na uombe siku tatu, tatu tu. Si una skip tu hizo meals, unasema acha nitafute uso wa Mungu. Akikwambia onekana hapa kila Wednesday for Bible study, si utokee. That is obedience. Because you are hungering and thirsting for righteousness. You want to be right with God. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And also forgiveness. Jesus forgave people. Jesus forgave sins. Tumeona hiyo kwa Bible study leo. Matthew 6:15. When we embrace forgiveness, we are hungering and thirsting for righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, but if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive you your trespasses. Bwana Yesu asifiwe. Jesus forgave. Hata aliambia, hey Father, forgive them for they do not know what they are doing. Aliomba Baba msamaha kwa niaba yao. Awasamehe, maana hawajui chenye wanafanya. Wanamweka msalabani, wanafikiria ndio tumemaliza, lakini hawajui kile ambacho wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. So when we long to be more like Christ, tukitaka kuwa zaidi kama Kristo, tunafaa kuembrace forgiveness. Mwenzake akikukosea na akuombe msamaha, msamehe. Mwenzake akikukosea na hata saa zingine hajakuomba msamaha, unaona kwamba hii ni mambo, ni uchungu pengine ndio imefanya afanye hivi, labda ni mambo fulani, labda ni hali ya situation ya maisha yake, msamehe. Maana Biblia inasema, Yesu anasema, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. So that righteousness is also achieved by forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Also other characters zenye tunaangalia hapa hivi, when you long to be more like Christ, ukitaka kuwa zaidi kama Kristo, unaangalia nini? Tunaangalia patience, tunaangalia subra. But the patience, hii ni virtue moja tunang'ang'ananga nayo kama Wakristo. Umeambia mtu saa 6 kamili ukue hapa, mmekubaliana na jamaa achelewe kwa sababu gari ilipata pancha sehemu hapo Busia.
Ama bado matatu imeenda imepiga set Korinda, bado anangojea ijae ndio ikuje. We bwana, kwani unakuja na reverse? Your patience, we need to be patient with one another. Jesus was patient with his people, ya kwamba angeweza kuwavumilia, maana anajua kwamba ni watu dhaifu. Chochote chaweza kutokea barabarani kama unamsubiri mtu. Chochote chaweza kutokea kama ni grades za mtu. Unangojea kwamba mtoto apate grade A na akuja hapo na B minus. Unakuwa patient na unasema, next time it will be okay. Encourage somebody. Bwana Yesu asifiwe. That's patience. And then faithfulness. Lazima tuwe waaminifu. Kama tunataka kuwa na ile hunger and thirst for righteousness, we have to be faithful so that somebody seeing you, mtu akikuona anaona kwamba wewe unakuwa mwaminifu. Kama ni madeni unalipa on time, kama ni kufika unafika on time, kama ni shughuli umeambiwa ufanye unakuwa mwaminifu, kama umepewa kazi ufanye, fanya kwa uaminifu. Maana hivyo you are building up ile trust, unajenga ile uaminifu ya kwamba mtu anaweza kuamini huyu mtu anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunasema blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. So when you are hungering and thirsting also for faithfulness, inahitajika pia uwe mwaminifu kwa yale ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. I hope hapo ndani hakunanga wale conmen, wale kuambia mtu kuna deal hapa hivi, alafu unaosha mtu anashinda na kudaingi tu deni yako, anashinda akilia machozi, pesa yangu nilikupatia unasema unaniinvestia na ndio hii kimo umana. Bwana Yesu asifiwe. If we are faithful, then we are building our hunger and thirst for righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, we had looked at number 1, those who hunger and thirst for righteousness, they hate sin. Wanachukia dhambi. Number 2, wanatamani sana kuwa kama Kristo. They long to be more like Christ. And now number 3, they pursue holiness. Wao hufuata haki, utakatifu. Tunasemanga hapa, pursuing holiness is not perfection. Sio kuwa yani uko sawa kabisa, uko safi kama pamba. Only Jesus is perfect. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma about the perfectness of Jesus. Only Jesus is perfect. But we pursue holiness, not perfection, but transformation. Tukiendelea tu hivi kila siku baada ya siku tunabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 12:14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Hebrews chapter 12 verse 14. What does the Bible say about pursuing of holiness? Inasema, pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When you pursue peace with all people and with holiness, without which no one will see the Lord. Inamaanisha ya kwamba tunafaa kuwa tunafuata, tunataka Mungu aweze shinde kila siku akitutakasa, akitujenga. Ni kwamba hatuwezi kuwa perfect ndio, lakini Mungu mwenyewe anaendelea kutufanya tukue perfect, anaendelea kutubadilisha. So if we are seeking holiness, inamaanisha ya kwamba tunatafuta ile righteousness. We are hungering and thirsting for righteousness when we seek holiness. We are hungering and thirsting for righteousness when we seek to be perfect, to be perfected by God. Unajipeana kwa Mungu, unamwambia Mungu, nitengeneze niwe sawa. Mungu, ninatamani sana ya kwamba unifanye niwe mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na kwa huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. You cannot see God without righteousness, without holiness. When we pursue it, we can actually reach God. Tutaweza kumfikia Mungu kama tunafuata sana haki, kama tunafuata sana utakatifu. In Matthew chapter 5 verse 8, Biblia inasema, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Matthew chapter 5 verse 8. Our key verse was verse 6. Lakini unaangalia verse 8 inasema kwamba blessed are the pure in heart, for they shall see God. So when we pursue that holiness, when we pursue that righteousness, when we hunger and thirst for righteousness, we shall be able to see God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo? Tumesema number 1 is those people who hunger and thirst for righteousness. Number 1, they do what? They hate sin.
Wanachukia dhambi, sivyo? Number two, they long to be like Christ. Yaani wanatamani kuwa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And then number three, they pursue holiness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. When they pursue holiness, it is not perfection but transformation. Ni kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. And then number four, they seek justice and truth. Bwana Yesu asifiwe. Personal justice and personal truth. They seek justice and they seek truth. Ukiona mambo yanatendeka mabaya kwa jamii na unyamazie, you are not seeking after righteousness. If you hunger and thirst for righteousness, we must also be seekers of justice and truth in our society and also personally. Usiona mtu anatendewa kisicho haki alafu ukanyamazia. You must be able to defend those who are defenseless. Lazima utetee wale ambao hawezi jitetea. Maana hapo utakuwa una pursue justice for them. You'll be seeking for righteousness for them. Mambo yawe sawa kwa ajili yao. Usinyamaze tu kwa sababu unaona mambo yanaendelea mabaya kwa society. Ongea. Kama kuna wizi kwa area yako na uko nayo mamlaka ya kuzungumzia, ongea. Sema kwamba hii area yetu kuna wizi, lazima tubadilishe hili ya kwamba there should be no stealing in our areas. Burglary, kama kuna ngeta kwa area, yaani unapita area fulani unasikianga watu ndio upigwa ngeta hapo. Unatafuta mbinu ya kwamba hii mambo ambayo yanatendeka maovu kwa area yetu yasiendelee kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasemanga, oh, activism tuachie watu wao. Kuna wale wenye wataenda kusema hapo hivyo ya kwamba hii isifanyike, ati hiyo tunawaachia hao, sisi huku kwetu tunaishi maisha. We must also seek social justice. Lazima pia tuongelee mambo ambayo yanatuhusu sisi wenyewe kama jamii, ili kwamba tuweze kubadilisha jamii. Siwezi fanya tu ya kwamba mimi nimepata ujuzi fulani, nimebadilika kwa maisha yangu alafu nijifunge hivi. I must affect also my environment. Ukiona mtu ambaye anaongea mambo kuhusu mwanasiasa, unamwambia we, kwanza step 1, umechukua kura. By the way, wangapi wetu hapa adults? Wangapi wetu hapa wako na voters card? Walipiga 2022. Wangapi wako na ID? Kama uko na ID, ikifika wakati wa kupiga kura, wa kuregister kura, please ensure umeregister, because hapo ndo unachangia sauti yako katika kuunda haki katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa tuko yani Kenya tuko always on the political move, lakini when your voice is required, tafadhali simama uhesabike. Bwana Yesu asifiwe. Because we are seeking also social justice, haki ya jumuiya, haki ya na uwazi ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah chapter 1 verse 17. Isaiah chapter 1 verse 17. Unajua hii pia iko grounded in scripture. Social justice is also in scripture. Biblia inasemaje? Learn to do good, seek justice, rebuke the oppressor, defend the fatherless, plead for the widow. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba usione mtu anateswa na unyamazie. Usione mtu ananyimwa haki yake na unyamazie. Seeking for righteousness also involves, baki tu hapo kwa English tafadhali. Seeking for justice, seeking for hungering and thirsting for righteousness also requires you to do good, seek justice, rebuke the oppressor. Kama kuna unaona mtu anateswa mahali, mkemee, mdefend. Defend the fatherless. Yule ambaye ni yatima katika jamii na anateswa na watu, mtetee. Simama kwa ajili ya haki. Unajua kuna wale wanajifichanga nyuma ya, oh, huyu mtu sijui nini nini, wanatesa watu wao, wanatesa watoto wenye wako chini yao, wanatesa watu wenye wako wafanyikazi hata. Wanasema defend the fatherless. Yule ambaye hana mtetezi, wewe simama kama mtetezi wake. Usione mtu anateswa pale mtaani, usione mtu anaumia pale na ukanyamaza. Hungering and thirsting for righteousness also requires defending the fatherless, pleading for the widows. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anateswa, usinyamaze. Ukiona mtu anadhulumiwa, iwe ni kikazi, Iwe ni kimaisha, iwe ni kwa area yoyote ile, usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Because that one you are seeking for righteousness and justice for people. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni Mungu wa haki. God is a God of justice. Psalm 89 verse 14. Zaburi 89 mstari wa 14. Psalms 89 verse 14. Biblia inanakili kivipi hapa? Inasema, righteousness and justice are the foundation of your throne. Mercy and truth go before your face. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hapa, righteousness and justice are the foundation of your throne. So msingi wa enzi ya Mungu ni nini? Haki. Righteousness, haki na usawa. Bwana Yesu asifiwe. So our God is a God of justice. Our God is a God of righteousness. When we seek this righteousness, we are seeking the foundations of his throne. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hapa, mercy and truth go before your face. Yaani rehema na ukweli hukutangulia. Yote ambayo tunafanya yawe ya kumtafuta na kutafuta haki ya Bwana, ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. So when we seek for the hunger and thirst for righteousness, what happens? Tukirudi hapo Matthew 5 verse 6. Biblia inasema, blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Tukirudi kwa key scripture, tunaona kwamba amebarikiwa yule ambaye anatamani sana, hunger and thirst for righteousness. The promise says, for they shall be filled. Bwana Yesu asifiwe. If you hunger and thirst for righteousness, you shall be filled. If you hunger and thirst for goodness, you shall be filled. If you hunger and thirst for God, you shall be filled. Bwana Yesu asifiwe. God responds to spiritual desperation. Ukimkazania tu Mungu, even in prayer, ya kwamba Mungu nitendee hivi, Mungu ninahitaji haki nitendee, Mungu ninahitaji breakthrough. If you are spiritually desperate, Mungu anaweza kukuitikia. God responds to you. Hakuna vile utamwendea Mungu alafu umsema kwamba ninatamani ya kwamba uingie katika hali yangu, yani unijie, unijaze, na akose kukujaza. Bwana Yesu asifiwe. Hungering and thirsting for righteousness, it means ya kwamba unatamani kwamba uwe na ile intimate relationship na Mungu, uwe na ile yani uhusiano wa ukaribu na Mungu, na Mungu anasema kwamba utajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Unajua kwa wale ambao wamefika umri, ukienda kuongea na mtu umwambie ya kwamba unataka kuanza uhusiano na yeye, si lazima umconvince, lazima umuelezee, lazima aone seriousness yako. So Mungu akiona seriousness yako ya kuweka mtu box, atakosa kweli kujia. Anasema they shall be filled. Psalm 109, 107 verse 9. Zaburi 107 mstari wa 9. Psalm 107 verse 9. For he satisfies the longing soul and fills the hungry soul with goodness. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una ile tamanio ya kwamba Mungu aweze kuingia katika maisha yako, ataweza kukujaza. Maana anasema he satisfies the longing soul. If you hunger and thirst for righteousness, God will satisfy your desires. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tulikuwa tunaambiwa katika training, scripture interprets scripture. Yaani Matthew 5:6 iko kwa Psalm 107 verse 9. He satisfies the longing soul and fills the hungry soul with goodness. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamtamani tu akujaze kwa undani kabisa, ya kwamba uwepo wake ukujaze katika hali yako, katika familia yako, katika shughuli zako, hataweza kukujaza. Maana anasema he satisfies the longing soul and fills the hungry soul with goodness. If you hunger and thirst for righteousness, you shall be filled. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. When you hunger and thirst for God, you shall be filled. Bwana Yesu asifiwe. When you look at the story of Hannah in 1 Samuel chapter 1, the story of Hannah, Hannah really, really alitamani sana aweze kupata mtoto. Na akaenda akamlilia Bwana, akalia sana akiwa hekaluni, na Kuhani Eli akamwambia nini? May it be fulfilled for you. That longing, ile utamanio sana ya kwamba kila ambacho ninaomba Mungu aweze kunitendea. Bwana Mungu, naomba Bwana nitendee, nitendee. That longingness, you shall be filled. Maana anasema in Psalms 107 verse 9, he shall fill him with his goodness. Bwana Yesu asifiwe. Daudi pia anasema ya kwamba as a deer pants for water, so my soul pants for you. Jinsi ayala anatamani sana kupata maji katika huko jangwani, roho yangu ya kutamani ili iweze kunijaza. My prayer today is that we may have a longing and a hunger and thirst for righteousness. We may hunger and thirst for God, and we shall be filled. Bwana Yesu asifiwe. There's no way yenye utajazwa alafu ukose kuathiri. There's no way that you'll be filled alafu ukose kuwa una utulivu. Those are the benefits. You'll be relaxed. In every situation, you'll be relaxed because you are filled by the Spirit of God. There is fulfillment in Christ. When you are filled, you are fulfilled. John 6:35 says, He is the bread of life. John 6 verse 35. John chapter 6 verse 35. Yohana 6 mstari wa 35. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. So when you hunger and thirst for God's righteousness, you shall be filled. And he is the bread of life. Bwana Yesu asifiwe. When you hunger and thirst for righteousness, you shall be filled. For he is the bread of life, and you shall never hunger. Hautawahi kuwa na tamani. Ile vitu inakusumbuanga, haitawahi kusumbua tena. Bwana Yesu asifiwe. And when you look at John 4 verse 14. John chapter 4 verse 14. 4:14. John chapter 4 verse 14. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up to everlasting life. Hapa tumeangalia tu two items, bread and water. And you shall be filled with everlasting life. You shall never thirst again. You shall never struggle again. In the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema kwamba whoever drinks of the water that I shall give him shall never thirst, that it springs to eternal life. Bwana Yesu asifiwe. So how many of us are hungering and thirsting for righteousness in this house? If you have that feeling ya kwamba I need to hunger and thirst for righteousness, I need more of God in my life, I feel like I am inadequate, I do not have that power to actually be filled by God, but I am hungering and thirsty for the righteousness of God. Ikiwa unatamani ya kwamba Mungu akujaze na ile zeal, ile kwa Kiswahili inasema ari, ile zeal, kwamba nataka sana ya kwamba Mungu aweze kunijaza. Ikiwa una feel ya kwamba kuna ile emptiness and I need to be filled by the power of God, inua tu mkono wako tuweze kuomba pamoja. That God may create a desire in us. That God may create a desire in us, that we may hunger and thirst for his righteousness, that we may hunger and thirst for his presence. Ya kwamba tuwe na ile njaa na kiu ya kuweza kuwa katika uwepo wake, ya kwamba popote tuendapo Mungu ashinda akitujaza upya katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa umeinua mkono wako, ningependa uweze kuja pamoja, uweze kuja hapa mbele tuombe pamoja, ili ya kwamba Mungu aweze kuandaa ndani yetu ile thirst and hunger for righteousness, that we may be filled by his presence, that we may be filled, that we may no longer be troubled by the troubles of this life, in the name of Jesus Christ. Our Father, we thank you and we bless you for the people who are coming. Thank you, Father, for the people who want to be filled afresh by your presence, to be filled afresh by your strength. Thank you, Lord, for your outpouring of your spirit that you are going to release unto your people in this day, O Lord, as they are hungering and thirsting for your righteousness. I pray, O Lord, this morning, oh Father, that your spirit may come down upon them in the name of Jesus Christ. We bless you and exalt you this moment. Father, I thank you and I bless you for you're going to release your spirit unto their lives, for you're going to release, oh Lord, your thirst upon their lives, that you may fill them, oh Father, with your presence, that you may fill them, oh Father, with your goodness, in the mighty name of Jesus Christ. Ah, Yeshua, Yeshua, ah, ah. Nataka urudie hili ombi baada yangu. I want you to repeat this prayer after me. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako mchana wa leo. Nina njaa na kiu kwa ajili yako. Ninaomba Bwana unijaze upya. Nijaze na appetite ya kukujua zaidi. Nijaze na nguvu zako kutoka mbinguni. Maana ninaona kiu popote ambapo nipo. Naomba uingilie kati katika hali yangu. Maana wewe ndio unaweza kujaza. Nijaze moyo wangu upya na roho wako. Nijaze roho wangu upya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba unijaze na uniweze kunijaza kila siku za maisha yangu, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Our Father, we bless you and exalt you this afternoon. Tunakushukuru mchana wa leo, maana unaenda kujaza watu wako upya. Maana you say in your word, oh Father, that blessed are those that hunger and thirst for righteousness, oh Father. May you fill them with your presence. May you fill them with your goodness. May you fill them with your spirit, oh Father. May you fill them, oh Father, with your blessings. May you fill them, oh Father, with your good, with your peace, oh Father, upon their hearts. May your peace, oh Lord, be their portion. May your breakthrough be their portions in the name of Jesus Christ. May you fill them afresh, oh Father, with a yearning, oh Lord, for your spirit, with a yearning, oh Father, for your power, in the mighty name of Jesus Christ. Fill them anew with your power. Fill them anew with your presence. Fill them anew with your peace, oh Father, that surpasses all human understanding, in the mighty name of Jesus Christ. I bless you and exalt you this afternoon, for you are releasing, oh Lord, your peace upon their hearts. You are releasing, oh Lord, your peace upon their minds, upon their families, and upon their activities, in the mighty name of Jesus Christ. We bless you and exalt you this afternoon, for you are going to do mighty and everlasting things upon their lives. May you fill them, O Lord, with your presence. Fill them, O Father, for they are hungry and thirsty for your presence, in the name of Jesus Christ. Blessed be your holy name. I bless you for their lives. I release, O Lord, your peace, O Lord. I release, O Lord, your power and the outpouring of your spirit upon their lives in the name of Jesus Christ. For you are going to do them unto their lives in the name of Jesus Christ. We bless you and exalt you, for there is none like you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. May you go in the peace of the Lord, na mpate amani na mpate kujazwa na Mungu upya kila siku za maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord cause his face to shine upon you.